Ileje. Lakini pia hapa nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Ileje katika swala zima la huyu mama yetu ambaye tumemstiri hapa. Ndugu zangu, kitu ambacho kimetokea mbele yetu hapa, nadhani kila mmoja atakuwa anasikitika. Kwa maana kwamba ambacho tumekiona na ambacho kimetendeka ni katika level au viwango vya hali ya juu sana vya unyama yani. Kwa maana kwamba tumeshajivua wanadamu, sasa hivi tumehamia kwenye unyama. Na ndio kitu hiki ambacho kinakuja kimesababisha wenzetu nchi mbalimbali ambazo zina machafuko, nchi mbalimbali ambazo zina vurugu huko, ni mambo katika masuala kama haya haya ya watu kujichukulia sheria mkononi. Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameshatuumba sisi, anafahamu mapungufu yetu sisi wanadamu, anafahamu madhaifu yetu kwa sababu yeye ndo aliyetuumba. Ni sawa sana Japani ukimuulizia kuhusiana na mambo ya gari, kila kitu anakifahamu kwenye gari. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu anatufahamu nje ndani. Na ndio maana baada ya kuwa ameshatuumba sisi, akatuundia kanuni na taratibu kama ambavyo zinakuja kwenye vitabu vitakatifu, na maaskofu hapa wapo wanatufundisha katika njia ya uelekeo huo. Lakini all in all, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kama wanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kama wanadamu na ubinadamu unatakiwa ututangulie mbele. Baada ya kuonekana kwamba ubinadamu inawezekana bila kuwa na kanuni na taratibu inawezekana ikashindikana, ndio maana zimeteremshwa pia na amri 10. Zipo sheria za Mwenyezi Mungu, zipo. Amri mojawapo katika hizo 10 ndio hiyo ambayo inayosema kwamba usiue. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio amri ya serikali wala sio amri ya sisi wanadamu. Ni Mwenyezi Mungu aliyeiweka akijua kabisa kwamba sisi wanadamu kuna siku moja tutakuja kumwaga damu. Ndio maana ameweka hii amri ya kwamba mtu usiue. Lakini pamoja na hiyo, Mwenyezi Mungu pia ameumba mamlaka mbalimbali ambazo zinakuwa zinasimamia mambo yetu sisi wenyewe wanadamu. Na hizo mamlaka ndio ambazo zimetunga sheria. Na hizi sheria zipo pale kwa maana kwamba wanadamu sisi, yani tupo kwenye mstari mwembamba sana kati ya wanadamu mkono wa kulia na unyama au ibilisi au shetani au upepo mkono wa kushoto. Yani tunapita kwenye kama ni daraja basi itakuwa ni mti mmoja tu hivi. Kiasi kwamba yani kutelezea kwenye unyama ni kitu ambacho ni rahisi zaidi. Ndio maana zimewekwa taratibu na Mwenyezi Mungu ameweka mamlaka, na ndio maana tunaambiwa kwamba tutii mamlaka zile ambazo zipo, ili kusudi nini? Kusudi kila mmoja wetu sasa aweze kuishi katika wanadamu, aweze kukumbushwa, kwa maana kwamba pia Mwenyezi Mungu kwa hekima zake ametuumbia kusahau. Ina maana tungekuwa tujasahau unyama kama huu hapa ungekuwa unaweza kudumu miaka 20, miaka 30. Unyama kama huu hapa baada ya siku mbili tatu familia ya kina Mwambeni ya kina nani itafika sehemu, yani sasa hivi wana machungu makubwa mno tukijumuika pamoja na sisi, lakini baada ya miaka 10 miaka mingapi, ina maana watakuja watasahau. Hiyo ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba kitendo kilichofanyika hapa wasingeweza kusahau hiki, kingekuwa kinajirudia kila mwaka. Kila mwaka kitendo cha namna hii kingekuwa kinajirudia, au baada ya muda fulani kinajirudia tena, kwa maana kwamba mtu hawezi kusahau. Lakini kwa hekima zake Mwenyezi Mungu ametuumbia tuweze kusahau. Kwa hiyo ni neema kwamba kwa upande mmoja kwamba kusahau pia ni neema, lakini kwa upande wa pili sasa kusahau inakuwa tena inakuja kuwa shida, kwa maana kwamba shida, ndio maana maaskofu viongozi wetu wa dini wapo wanatukumbusha ili tuweze kuwa tunakumbuka kurudi tena kwenye usawa ule wa wanadamu, lakini pia wanatukumbusha na sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea hapa duniani, ili mradi kila mmoja aweze kuishi hapa kwa ajili aweze kutekeleza ule umishonari au maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu amempa au makusudio yake ya kuwepo hapa duniani, kwa maana kwamba kila mmoja wetu hapa duniani ana makusudio yake ambayo Mwenyezi Mungu ndo anayeyafahamu. Kwa hiyo baada ya kuwa imeshafikia hivyo, sasa vitu vya namna hii ambavyo vinakuwa vinatokea hapa, ina maana kwamba sasa sisi tunakuwa tunajivua kwenye wanadamu, tunajitoa kabisa kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tunajitoa kwenye mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tunajitoa kwenye kanuni na mamlaka ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka hapa duniani, ili mradi tuweze kuishi vizuri, kila mmoja aweze kuishi mpaka umri wake utakapofikia ukomo. Usifikie umri wa mtu unakuja unakatishwa katikati. Kwa hiyo kitendo ambacho kilichotokea hapa kimemsikitisha sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Katika kipindi hiki ambapo taifa lina majonzi ya wenzetu ambao wamepata ajali huko Ukerewe, lakini unakuta sasa watu tena huku kunakuja vinatokea vitendo vingine ambavyo vinaweza vikazuilika. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia mafundisho ya dini, kwa kutumia viongozi wetu wa dini, lakini pia kwa kutumia mamlaka ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka hapa duniani. Kwa hiyo kitendo ambacho kimetokea hapa ina maana ni nini? Ni sisi wote Wanaitumba hapa, jamii yetu yote ya Itumba hapa, ni kwamba tumefeli katika hili. Kwa maana kwamba tumefeli nini? Tumefeli katika wanadamu. Ndio maana kitendo cha namna hii kimetokea. Kwa jinsi ambavyo sosiolojia tu au maisha ya wanadamu jinsi yalivyo, Kitendo cha namna hii hakiwezi kikatendeka bila kufahamika au bila kuwa na taarifa kwamba kuna kitendo fulani kinaweza kikafanyika. Lazima kunakuwa kuna viashiria, lazima kunakuwa kuna dalili, lazima kunakuwa kuna nini, kuna kitu kinakuwa kinafukuta ambacho mtu unakuwa unakifahamu. Au kama hamna hicho, basi kuna wakati mwingine kunakuwa kuna vitendo ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye jamii yetu, ambavyo hivyo vitendo vinakuwa mwisho wake vinakuja kuleta kwenye majanga kama haya. Ndio maana serikali inafikia sehemu inakataza baadhi ya vitendo, na vitendo ambavyo tunavyozungumzia kwa ndugu zetu wa Buswesi, tunazungumzia vitendo vya lambalamba. Wale watu ndio wanaokuja kuingiza imani za ajabu kwa watu, kwa maana kwamba ndio wanaotuaminisha mpaka leo tunaamini kwamba bado uchawi unaendelea kuwepo. Uchawi ni mila na utamaduni wa Mwafrika. Sehemu yote utakapoenda katika nchi zote za Afrika uchawi upo, lakini wenzetu wameshaenda kwenye hatua ya mbele kidogo, hawajafika kwenye hii hatua ya kwanza kuuana kwamba mtu fulani ni mchawi basi tumuue. Hawajafikia huku. Ina maana sasa sisi hapa bado tuko nyuma sana, yani bado tupo kwenye tope, yani tumekwama kwenye tope la ujinga. Kwa maana kwamba tukianza kujiangalia tu wenyewe historia yetu, Mlale kule kuna mtu aliuliwa katika mazingira kama haya haya, lakini uchawi bado haujaisha. Leo tena tunashuhudia mama yetu tena naye anauliwa katika mazingira kama haya haya, lakini uchawi siamini kwamba sasa uchawi ndio umeshaisha. Lakini baadaye tena au kabla ya nyuma huko historia tukianza kuangalia, hata hapa tulipo ni eneo la makaburi, kuna watu wengine sina kumbukumbu vizuri, lakini na imani kuna watu ambao tumewazika katika mazingira kama haya haya, yapo hapo. Tukirudi tena kwenye ile neema ya kusahau, ndio watu tunajisahau kwamba kumbe tulishawahi kumtoa mwenzetu katika mazingira ya nyuma kule, lakini bado tatizo lipo. Tungekuwa tunajifunza, ina maana hii tatizo tungejua kwamba hii sio solution ya hili tatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatoa tamko kali sana kuhusiana na wananchi wa Buswesi, kwa maana kwamba katika kata hii ya Itumba kuna vitendo vya lambalamba ambavyo vilikuwa vinaendelea kimya kimya hapa Buswesi, na wananchi wote wa Buswesi mnajua kwamba lambalamba wapo na mnafahamu kwamba serikali hairuhusu mambo ya lambalamba, kwa maana kwamba lambalamba akishamtaja nani, kwamba mtu akishafanya mambo yao pale wanaacha fitina katika ardhi, yani wanaacheni kwenye kijiji chenu kile fitina, kwa maana kwamba kila mmoja ana mapokeo yake. Kuna mtu anaweza akalipokea jambo tofauti, lakini mtu mwingine akalipokea jambo tofauti kutegemea na imani ambayo anao yeye. Sasa huyu mwenzetu aliyetekeleza hiki kitendo, inawezekana alipokea hilo jambo la lambalamba, amelipokea tofauti, inaweza kwa kulisikia au kwa kuliona, au labda yeye mwenyewe alikuwa anashiriki katika vile vitendo vya lambalamba, au pengine akawa ameingiza tena naye chuki zake binafsi, kwa sababu na sisi wanadamu tuna chuki zetu pia. Kila mmoja kutokana na maisha yake anayoishi, kutokana na mapungufu yake, anakuwa anamchukia mtu mwingine kwa sababu tu nyingine nyingine tu za ajabu. Kuna mtu anaweza akamchukia mwenzake kwa sababu ameumbika vizuri tu. Yaani mtu anakuchukia hana sababu nyingine yani. Unaishi tu maisha ya shida kama yeye, lakini kwa sababu tu labda ni mtoto wa kike ameumbika vizuri, au ni mtu tu ambaye yupo labda ni mzee handsome fulani hivi, mtu anamchukia. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akamchukia mwenzake kutokana tu na kwamba labda yeye haumuhimu. Yeye kila siku anaumwa vichomi tu. Kila siku yeye afya yake inatetereka, yani anashindwa kukimbia, anashindwa kufanya juhudi mbalimbali kutokana na afya yake haijakaa vizuri. Anatokea anamchukia yule mtu. Wala sio mchawi wala sio nani, lakini anamchukia. Sasa chuki za namna hiyo zikishapata kichocheo, mwisho wa siku zinakuja kuingilia katika mazingira kama haya. Mtu akishaona tu mtu anayemchukia ametajwa kwenye kesi fulani, amehisiwa kitu fulani, basi yeye anaingiza chuki zake katika hayo maeneo yani. Kwa hiyo ndugu zetu wa Buswesi na jamii nzima Itumba na Ileje kwa ujumla, ni tunatakiwa tuame katika hizi zama za nini, za mambo ya lambalamba, lakini tuame katika hizi imani za ushirikina, kwamba mtu chochote unachokifanya uamini mpaka upate nguvu za ushirikina. Ndio maana Mwenyezi Mungu yupo. Mtu ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu hawezi akaamini mambo mengine, kwa sababu kila kitu kinachofanyika mwisho wa siku ni mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe apange. Kwa hiyo hivi vitu vinavyotokea hapa pia ni elimu kwetu. Tunatakiwa tuchukulie kwamba hii ni somo, kwamba tunachokifanya ni kitu ambacho hakifai. Tunamzika ndugu yetu katika vipande. Hilo swala na wewe mwenyewe huwezi kujua utakufa vipi kesho. Na wewe unaweza kukuta kwamba unaingia tena kwenye mazingira kama haya. Kwa sababu kila mmoja ajue atakufaje, lazima tukemee. Mwisho wa siku tuweze kuishi katika mission ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu ametuumbia, katika mission ya dini, kwa sababu mwisho wa siku atakuja kusimama hakimu mmoja tu ambaye ni hakimu Mwenyezi Mungu. Uwe ni kama ni nani ulifanya hapa duniani, chochote ambacho ulichokifanya hapa, wote tutakuja kusimama namna hii. Tume wengi hivi, Mwenyezi Mungu ndo amesimama hapa na tuhukumu kila mmoja kwa kila kitendo ambacho alichokifanya. Kwa hiyo wenzetu waliofanya kitendo cha namna hii, mbali na kwamba serikali bado tunawatafuta, lakini pia watakuja kukutana na mahakama Mwenyezi Mungu, na hichi kitendo alichomfanyia ndugu yetu huyu hapa, tukujua kwamba ataleta toba ni lini au vipi, lakini kwa imani, baadhi ya imani zetu sisi tunaamini kabisa kwamba huyu amempatia pepo, kwa maana kwamba hamna mtu atakayeishi milele hapa. Hata kama ukichinjwa leo, mtu atakaye kuchinja tayari amechukua dhambi zako zote ambazo ulikuwa nazo wewe Akaongeza na zile dhambi ambazo anazo yeye, anakuacha wewe msafi kama vile umezaliwa leo, unaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa safi kabisa, kwa maana kwamba nini, umedhulumiwa hapa duniani. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwapa moyo ndugu zangu wa familia nzima ya Mohamed kwamba tusisikitisike sana kwa kitu ambacho kilichotokea. Ni mambo ya ujinga, ni mambo ya nini, lakini tumemtakia heri mwenzetu, kwa maana kwamba wote sisi hapa nyumba yetu ya mwisho ni hapa. Hata aliyefanya hivi, hata aliyefanyaje, hata aliyefanyaje, mwisho wa siku wote tutakufa tu. Hata huyo ambaye amemuua mama yetu hapa, naye pia naye atakufa. Kwa hiyo mwisho wa siku wote tutaenda kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu. Na kitendo alichokufanyia mama yetu kinatuuma, lakini kwa upande wa kiimani ni kwamba tunatakiwa kwamba tufurahie tu kwamba mama yetu hapa ameshapewa pepo ya Mwenyezi Mungu, anaenda moja kwa moja mbinguni, kwa maana kwamba amedhulumiwa uhai wake na mtu aliyefanya hivi amepinga amri ya Mwenyezi Mungu ya kusema kwamba usiue. Na mtu ambaye amepinga amri ya Mwenyezi Mungu na anaenda kukutana moja kwa moja na Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na dhambi zake yeye kuwa nayo, lakini pamoja na dhambi ya ndugu yetu huyu hapa. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi hapa tuzidi kumwombea tu mama yetu huyu hapa, lakini na sisi hapa turudi tena katika wanadamu. Tukae kama wanadamu, tuishi kama wanadamu, kila mmoja amalize misheni yake hapa duniani kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomkadiria. Aishi.